Kwema? Unaendeleaje?
Juzi na jana na leo siko sawa, najisikia ovyo.
Unajisikia ovyo? Changamoto nini?
Yaani sijapata choo na kama tatu.
Hii ndo mara ya kwanza haujapata choo zaidi ya wiki 3?
Mara ya pili au ya tatu, kwa sababu inatokea mara moja moja, lakini sasa hivi imezidi.
Na hii hali imeanza kabla hujaanza kuumwa hii tatizo lako la kansa?
Ah ah, baada nilipoanza kuumwa.
Eh, ndo unaweza ukakaa wiki 3 haupati choo kabisa.
Mm. Lakini ikitokea hali hiyo ndo napata maumivu makali kiasi kwamba mpaka hata nguvu inaishiwa.
Ah, pole, haukutuambia.
Mm.
Leo ndo nimepata hii taarifa nikasikitika sana kwamba kwa nini hukutuambia, tungepewa dawa hospitalini. Kwa hiyo hapo sasa hivi unajisikiaje tumboni kwako? Kuna uzito wote uliokuwa nao labda kwa sababu kila siku unakula?
Yaani chini ya kinena, yaani upande wa kushoto, ukigusa unaona kabisa haja hii hapa, lakini haipandi juu bado.
Mm. Se, unasikia vitu vigumu. Na se pole.
Asante.
Na kitu kingineo pia, juzi alikuja ndugu yangu huyu hapa akaniambia hauwezi kabisa hata kutembea, hali yako imekuwa mbaya kwa sababu ya kukatwa ile. Kwa hiyo alikukata bila ganzi?
Hawakati na ganzi, kwa sababu wakikata na ganzi wadudu hawataonekana.
Ah, ndo alivyokuambia au unahisi hivyo tu?
Ndio hivyo nasema, kwa sababu ganzi zinaenda kunatia baridi, kwa hiyo wadudu hawaonekani.
Mm, haonekani. Lakini pia dada Doreen, hautaki kula. Jitahidi ule, tunajua unaumwa, lakini tafadhali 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 jitahidi ule. Chakula ndo kitasaidia afya yako kuendelea kuimarika, hakuna kitu kinginewe. Kwa sababu gani unahisi hautamani kula?
Hii hali ikinikuta nasi kama vile nimeshiba tonge moja au uji robo nimeshiba.
Ah, hii ya kutokupata choo hii.
Mm.
Kuna kipindi ushakipata muda mrefu zaidi, yani usipate choo zaidi ya hii wiki 3?
Hapana, hapana.
Kwa hiyo hii ndio imekuwa ndefu kuliko siku zote za maisha yako.
Hii ya pili,
Mara ya kwanza ulikaa muda gani ndio ukaja ukapata choo?
hiyo ya tatu,
Ulikaa wiki 3. Mara ya kwanza ulikaa muda gani?
wiki 3.
Kwa hiyo wiki 3 mara ya kwanza na sasa hivi wiki 3.
Mm.
Na kila ukikaa ukijaribu kwenda chooni, choo hakuna. Sasa mtazamaji, kama ambavyo mmemsikia dada yetu huyu hapa anasema kwamba hapati choo hata kidogo, na sababu kubwa hajui sababu ni hili tatizo lake au likoje. Lakini nenda basi kakae, usije ukachoka. Pole, tutafanya juu chini tupate dawa kwa ajili ya hilo tatizo. Haya, mtazamaji, nadhani unamuona dada Doreen ndo huyu hapa. At least sasa hivi leo hii amesimama na anatembea. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeni mchango mwezavyo. Safari ya huyu mama bado ni ndefu, kwa sababu anahitajika arudi hospitalini tarehe 28 tukapate majibu ya vipimo. Tukishapata majibu ya vipimo, kitakachoendelea pale ndo matibabu yanaanza rasmi. Lakini pia kitu kinginewe, tulimwekea sola kama ambavyo unaona.